Sasa wana Simba.
Sisi tumekuja kushangilia kitu kizuri, hatukuja huku kukeleka. Wakishinda tutawashangilia, lakini wakifungwa wao wenyewe. Hatuwezi kulipa magharama yote tuje huku alafu tuishie kuzomewa. Sisi sio sehemu ya wazomewaji. Sisi ni sehemu hata tumekuja kuwapa moyo, tumekuja tumetumia gharama
Mngewapa moyo.
Na atafurahi.
nyingi. Mbona kama mimi nimekuwa hapa tangu Ijumaa. Gharama ni kubwa, nimelipa hoteli, nimelipa kula, nimelipa ndege, nimelipa vitu vingi kufika hapa. Hiyo peke yake ni support. Sasa uwanjani ni wao, viongozi wao na makocha wao.
Lakini kuna
Sisi huko tena hatuingii. Sisi huko tunasubiri dakika 90 tushangilie au tuzomee.
kwa mtawazomea hapa hapa.
Kusema kweli wakifungwa nitazomea. Lakini wakishinda na bendera yangu nayo nitakuwa wa kwanza kuwashangilia.
Haya.
Lakini sema
Mambo
Salama, mambo mzima
kufungwa sio kweli.
mzima, na umekuja.
sana. Yeah, niko hapa.
Umetokea Tanzania.
Yes, nimetokea Arusha. Nilikuwa na shughuli zangu, nilikuwa nataka niondoke leo, lakini baada ya kuona Yanga inacheza, nili extend muda kwa ajili ya kushuhudia timu ya taifa langu ikicheza, na I'm hopeful kwamba Yanga watafanikiwa kwa sababu kwa historia na kwa statistics game ya leo Yanga inawabeba.
Tutashinda.
Kwanza Yanga anakwenda kwenye game ya leo akiwa na furaha ya kuwa bingwa wa Tanzania, lakini pia ukiangalia timu ambayo inacheza na Yanga leo ni iko kwa grades iko chini na ukifananisha na Yanga.
Kashaongea mwanao huyu. Sema hatufungwi. Hatufungwi hizi.
Lakini pia Yanga imekuwa na historia katika msimu huu ya kuwatoa Waarabu nyumbani kwao, ya kupata kufungwa nyumbani na kwenda kushinda kwao. Lakini leo Yanga wanaenda kucheza mpira wakiwa na advantage ya magoli mawili mkononi. Kwa hiyo mimi nimekuja kushuhudia na kuwa sehemu ya historia kwamba kwa mara ya kwanza Yanga wana qualify kwenda final. Kwa hiyo mimi I say all the best Yanga, tuko pamoja.
Turudi kwako. Hivi uliona ulisikiaje baada ya kuona Yanga wamewapita pale kwenye ile ranking ya Football Africa? Namba 9 nyinyi namba 10. Mlisikia?
Unajua kwanza hizi renki zimekuwa kama za yani kama sijui nisemeje. Maana unajua hata mwaka jana nadhani ilitokea nini kubwa sana ya kuhusu hizi ranking. Kwa sababu niliona Yanga na Simba wamekujua Newcastle. Kwa hiyo unajua hizi ni kama nyinyi mnavyoona Global TV, umeona ama sio Clouds, wanaweza wakaziandaa tu. Kwa hiyo haziwi official kusema.
Ile sio official.
Kwa sababu sidhani kama kwa viwango Yanga, kwa sababu inakuwaje kwa haraka haraka Yanga awe juu ya timu kama Raja Casablanca. Ni vitu ambavyo sidhani kama ni vya uasilia. Kwa hiyo tusijivishe ukubwa ambao hatuna. Hapa ndo tatizo linapoanzia hapa.
Bwana. Kwa Yanga hawajapita.
Kwa hiyo twende. Hawajatupita kusema kweli, hawajatupita.
Hivi unajisikiaje unavyoona wapinzani wako wanafanikiwa kiasi hichi alafu wewe ni kama mwendo hausomeki hivi?
Semani?
Unajisikiaje kuona wenzako wanafanikiwa hivi alafu wewe mwendo kama hausomeki hivi?
Sio mwendo usomeki. Unajua kwenye mpira hata zikiwa timu 100 lazima kuwe na moja atakuwa wa kwanza, wa pili na watatu na wanne. Kwa hiyo sio kama sisi tumefeli. Hatuwezi wote kuwa wa kwanza na hatuwezi kuwa wote wa pili. Na ukumbuke sisi tumetoka kwenye mashindano makubwa sana. Umeona mtu aliyetutoa sisi sasa hivi anapambana kucheza nusu finali kwenda finali. Kwa hiyo unaona ukubwa wa Simba ambapo ulikuwa umefika, sio kitu kidogo. Tumetolewa na tumetolewa, tumekufa kiume kwanza, sio kumetolewa.
Ili neno kufa kiume wanasema kwamba ni neno fulani hivi kama la kujipa faraja, lakini uhalisia ni mchungu.
Tumekufa kiume. Unajua Yanga lazima atafute neno lolote la kusema vibaya. Hiyo lazima. Lakini wao wenyewe wakati sisi tunaondoka Dar es Salaam tunakwenda Morocco Casablanca, walisema tunafunga goli 5, tutafungwa goli 8, tutafungwa goli ngapi? Lakini nyinyi wenyewe mmekuwa mashuhuda. Mmeona tulivyokwenda kufungwa. Penati hazina mwenyewe. Penati anaweza kukosa mtu yoyote. Imekuwa bahati mbaya tumepoteza kwa penati, lakini tumeonesha kiwango kikubwa. Kwa hiyo sasa watu ambao sasa wameona ule mpira tuocheza sisi, dunia imeona, sio sisi sasa. Ndio wamesema bwana nyinyi mmekufa kiume. Sasa watu hawa hawataki.
Hili jina mmepewa
Yeye tumepewa hii na watu wanaojua mpira wa kimataifa, wanaojua mpira wametupa hili bwana, sisi tumekufa kwa sababu mkumbuke aliyetutoa sisi, katutoa kwenye ardhi yake kwa tabu, kwa penati, ni bingwa mtetezi wa hili kombe.
wa huko nje kimataifa na mmekubali kwamba
Ndugu zetu Yanga japokuwa tumekuja kuwashangilia, wanacheza na mtu ambaye anashuka daraja. Msisahau pia hilo. Lakini kwa sababu tumekuja kusaidia nchi, mambo kama haya leo tunaweka pembeni. Tunamshangilia bwana Yanga nini tupate wasemaje, mwamko, tupate mwamko wa timu zetu ziendelee. Na sisi basically tunataka timu ya taifa. Sisi tunasafiri na mpira kwenda kokote. Mimi nilikuwa World Cup mwaka jana, nimekaa karibia mwezi mzima Qatar. Ningefurahi kama Tunaona timu zetu zipo. Simba, timu ya taifa ipo kwenye AFCON ama ipo kwenye FIFA, hiyo ndio tunapotaka kwenda, na hatuwezi kwenda huko bila ya kutoka huku.
Lakini hauoni kwamba Young Africa ambao mnaiombea ikifanikiwa, mashabiki wao watawageukia ninyi kwa zodoa kwamba tumewazidi, tumewazidi?
Sisi Yanga hatutishi. Mandhari tulishampiga mbili, hafanye afanye, hata aje ubingwa wa Afrika. Sisi tushampiga, tutakuwa mmoja kati ya timu, sisi tutakuwa watu wawili tu. Dunia hiyo tutakuwa watu wawili. Sisi na EF tumemfunga Yanga, tumemfunga bingwa wa Afrika. Wewe kama hiyo ni faida kwetu hiyo.
Kwa hiyo wanasema kwamba ninyi ubingwa wenu mmeshaupata ile tarehe 16 wako.
Ubingwa hatujautaka, tunataka ubingwa mwaka huu, lakini hesabu
Sasa ndo maana yake unamaanisha hivyo kwamba umeupata tarehe 16 kwa sababu mmetufunga sisi, mnafurahia, umeona?
hesabu
Na sisi naenda kuchukua ile kombe ujue.
sisi hatujafurahia.
Umeona, yani kama kijasiri naenda kulichukua.
Nyinyi ndio mnataka kutengeneza mazingira kama sisi tumefurahia.
Umeona?
Sisi hatujafurahia. Sikiliza bwana bro.
Ndio ulichokiongea hapa.
Sikiliza basi, tuende taratibu. Sisi tumesema tumewafunga Yanga ambao nyinyi hata kama mkienda finali mkichukua ubingwa sisi tutakuwa tumewafunga nyinyi.
Mara mwisho nyinyi kuifunga Yanga kwenye ligi ilikuwa lini?
Sasa wewe ndio unaonekea maneno.
Okay, tunakuuliza. Mara mwisho nyinyi kuifunga kwenye Yanga kwenye ligi ilikuwa lini?
Nyinyi ndio juzi wiki tatu zilizopita.
Ili before that.
Sasa lini vipi? Lini vipi? Usiongee miaka mambo ya miaka 70. Tumeufunga juzi wiki tatu zilizopita.
Kwa hiyo mnakubali kwamba nyinyi ni wababe wa Yanga, lakini Yanga pia ni wababe wa Afrika.
Wababe wa Afrika wapi? Wababe wa underdog wenzao. Wa underdog wenzao ndio hao, umeona wanataka kushuka daraja, timu inataka kushuka daraja. Sisi tumecheza na bingwa wa Afrika, tumetolewa na bingwa. Hebu dada, unaelewa vizuri?
Kwa hiyo nyinyi ni bora kuliko Yanga.
Tuna bora, sisi ndio bora kule.
Of course. Ndio maana
Unajua wanacheza na timu ndogo, timu yenyewe imeanzishwa juzi tu, ina miaka 2 ndo imeshiriki
timu bora Afrika subiri bro.
Hapana, wewe hujajua, haijaanzishwa juzi.
shirikisho, ina miaka 2.
Timu imeuzwa.
Imeanzishwa mwaka gani?
Timu ikiuzwa, hata Simba wakiuzwa, Mtibwa Sugar akiwanunua, wana Mtibwa Sugar wana uwezo kubadilisha ile hii mwaka na kila kitu, akaanzia pale alipochukua new owner.
Mimi ninachojua mimi
Timu ni kubwa, ni ya zamani na inacheza ligi kubwa, inaweza ikacheza na Simba na ikawafunga hawa.
Timu gani? Zamani ilikuwa inaitwa
Alikuwa Madivesi.
Nadhani na mimi nadhani sio tunaongelea tu in toto asutani tuache hayo, tuwape Yanga airtime yao kwa sababu ni wakati wao, wamefika sehemu nzuri. Sisi kama wana Simba kusema kweli roho zinatuuma, lakini kwa sababu sisi ni wapenda mpira na umeona watu wengi wamekuja hapa ni jamii ya mpira. Kwa hiyo ni marafiki zetu ambao tunafanya nao biashara, tunafanya nao kazi. Kwa hiyo tuliona tukija na sisi tutaenjoy kama ambavyo tumeenjoy. Kwa hiyo tumekuja kwa support. Kauli mbiu yetu ni ile ile, tumesema wakishinda taifa Tanzania imeshinda, wakifungwa wamefungwa Yanga.
Wasituaibishe. Shangilia. Wao.
Shukrani.
Asante.